Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salli wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Naam, ndugu zangu, leo nataka nitoe faida ya ilmu, na ilmu hii ni kutokana na vitu ambavyo tumezoea kuita kito ama mawe. Kito ni kama hiki unachoona katika pete. Hiki ni kito. Kito hiki ni wanaita red garnet. Kwa hivyo kito katika pete ama jiwe lina faida gani? Nitazungumzia baadhi ya faida zinazopatikana kwa vito kuwepo katika pete. Kuna vito vingi sana, lakini leo nitazungumza vito vichache tu kutokana na wasaa na muda. Kwa hivyo kuna aina ya kito kinachojulikana kama magnatis. Magnatis ama magnetic kwa maana ya sumaku. Kito cha sumaku chenyewe faida yake ni nini? Kito cha sumaku zada fi dhihna, huwa kito hiki kinamzidisha mtu akili. Kwa mtu ambaye akili yake kidogo inakuwa ina upungufu fulani, basi anapovaa pete yenye kito cha sumaku, basi humlindia na kumuongeza akili, humsaidia. Pia walam yansa shay'a qattu, na pia anaondokwa na tatizo la kusahau. Wakanat nasu muqbila, na pia watu watakuwa karibu naye bil mahabba wal mawadda, kwa ajili ya mapenzi na upendo. Kwa kuvaa kitu cha sumaku humuongezea mtu mvuto, akili na kuondokwa na tatizo la kumbukumbu. Na pia kuna kitu kinajulikana kama kahriba, ambapo kitu hiki ni kitu tunasema ni madini ya umeme. Hiki chenyewe mtu anapokuwa amevaa anaondokwa na tatizo la kukasirika pasipo na sababu, inamuongezea mvuto, anakuwa ni mtu mwenye kupendwa na nani? Kullu man raahu, na kila atakayemuona huyu mtu anakuwa na tabia ya kupendwa. Bil khair wa salah, kwa ajili ya wema na kheri, hapendwi kwa ajili ya ubaya, kwa sababu atakuwa anapendwa kwa matamanio ya zinaa na vitu vingine vya ajabu ajabu, hasha. Na kuna kito kinaitwa akiki. Kito cha akiki chenyewe husnul lawn, chenyewe humtengeneza mtu kuwa na rangi nzuri, kwa maana humrindia mtu rangi, kwa maana pia humsaidia mtu mwenye matatizo ya ngozi. Kitu cha hakiki humsaidia mtu mwenye matatizo ya ngozi. Wa qawiyu qalbihi, na pia huupa moyo, huupa nguvu moyo. Walam yazul farha masrura, na pia atakuwa ni mtu mwenye furaha na hatohondokwa na furaha, yani furaha itakuwa ni ngumu. Mtu katika wale watu utakokuwa unahangaika kuwakera halafu hawakereki. Unaona kitu cha hakiki. Na kuna kitu kinajulikana kama hajari zamaradi, kitu cha zamaradi pamoja na aquamarine. Aquamarine na zamaradi, hiki untaridu humwepusha mtu an kulli ardhi, kutokana na kila aina ya shetani ardhi, jini mpumbavu huyu mshenzi, yuudhi, mwenye tabia kuudhiudhi na kusumbua maisha ya watu, min jihati ruhania al-ardhi, na pia huyu mtu atakuwa amesalimika kutokana na matatizo haya ya awaridhi ama aridhi. Hawa majini aina ya aridhi wenye tabia ya kupumbaza watu na kuwapa ujinga watakuwa wanamkalia mbali. Zamaradi. Na ukban, maana kito cha tai. Kito cha tai, man hamalahu, mwenye kuchukua hiki kito kikawa kwenye pete yake, sakanat nafsuhu an sharri, atakuwa na utulivu wa nafsi yake kutokana na shari. Wal fitna, pia ataondokwa na fitna. Wakana mahabuba inda kulli man raahu, na pia atakuwa ni mwenye kupendwa kwa kila mwenye kumtazama. Kitu gani? Kito cha tai. Lakini kuna kito kinaitwa shoham ama tunaita jazai, lakini shoham. Kito hiki cha shoham mara nyingi kinapatikana sana ukanda wa Sham, maeneo ya Sham. Kitu hiki kinapatikana zaidi na ni moja ya vitu vizuri sana kitu cha shoham. Wakana sahibuhu siu lakhlaqi, mtu mwenye Kuwa na kitu hiki anakuwa ni mtu mwenye wema wa tabia, mwenye tabia iliyo nzuri. Wala yakhlu batinu min alkadhabi, na pia huyu mtu hatakuwa ni mtu mwenye kusibiwa na matatizo ya urongo urongo, matatizo ya matumbo matumbo na kadhalika. Lakini kuna kito cha mpira. Kito cha mpira sema tunaambiwa ma kana alayhi min as-sihri, kwa yule ambaye itakuwa ni mtu mwenye kusibiwa na uchawi, wansarifu anhu, basi uchawi utamuondoka kwa kuvaa kito cha mpira. Kullu ardhi radii, na kila ardhi atamuondoka, atarejea huko alikotoka. Wa kullu ma raahu bisui taabu, na kila mwenye kumtazama kwa ubaya huyo mtu atafikwa na shida, atapata tabu. Kito cha mpira. Kuna kitu kinajulikana kama sih. Sih ni yale mawe ya mtoni. Mawe ya mtoni huwa insarafat jamiu al-awham rudia biidhni llahi taala, huwa mtu anaondokwa na maradhi yenye kujirudia rudia. Yule mtu mwenye kusumbuliwa na ugonjwa wenye kujirudia rudia, basi ugonjwa utamuondoka biidhnillahi taala. Na jiwe linaitwa ahuma, ambapo jiwe hili takwa ahlamuhu saliha, hiyo humfanya mtu kuwa ni mtu mwema. Lakini pia man hamalahu, mwenye kulichukua jiwe hili, lam yakun lishayatin alayhi sabila, basi sheitani atakosa njia kwa mtu huyo, mtu mwenye kuwa na jiwe la ahuna. Lakini kuna jiwe la risasi. Jiwe la risasi ni moja ya mawe yenye faida. Kwa nini? Jiwe la risasi, kama mtu atakutazama kwa hasadi, basi hasadi hiyo itakuwa ni yenye kumrudia yeye mwenyewe. Ukifanyiwa hasadi, hasadi itakurudia mwenyewe. Lakini kuna jiwe kalai. Kalai, mwenye kuvaa jiwe hili, basi moja ya faida atakazokuwa akizipata ni kuepukwa na mambo mabaya, kwa maana fitna, shari, husda pia zitamwepuka. Na kuna jiwe lilojulikana kama jiwe la Mirikh ama Mars. Jiwe hili la Mirikh ama Mars, jiwe hili lenyewe lina kutengenezea hali ya kuwa ni mtu mwenye kuwa na mikusanyiko, kuheshimika mbele za watu. Na pia kuna shaba. Mwenye kuvaa shaba, ama kuna lile kama bangili watu wanavaga mkononi, wanaita kembe. Kuna watu huvaa kembe. Hii yenyewe huwa inasaidia kwa mtu mwenye matatizo ya mifupa, na hata kama mtu ame stroke, ukimvisha kembe basi husaidia kuipa nguvu mifupa, kwa maana ya shaba. Lakini kuna shaba nyekundu, kuna shaba ya njano, na hapo hutaka maarifa. Na kuna jiwe la zubak, ambayo hii jiwe la zubak humsaidia mtu kwa kumuondoshea dhiki na kumtengenezea mivuto katika jamii. Lakini sasa jiwe kama jiwe, usije ukalichukua tu jiwe na kulivaa. Kwa nini? Jiwe huendana pia na wanasema na sharafu ya mtu, kwa maana ya nyota ya mtu, kwa maana kila mtu nyota yake huwa ina jiwe lake. Kuna jiwe fulani linaendana na nyota fulani, na kuna jiwe fulani ambapo ukivaa lenyewe kwa ajili ya kuleta mvuto katika mali, na kuna jiwe ukilivaa ni kwa ajili ya kuondosha maradhi. Pia pata kuhitaji maarifa ya kujua kwamba wewe nyota yako ni ipi, uvae jiwe gani, kwa jambo gani, kwa maradhi jambo fulani, kwa kinga jiwe fulani, kwa nuksi mikosi kuondokwa jiwe fulani, na kwa kila jambo kutaka cheo jiwe fulani. Na faida, ingia katika kitabu kinachofafanua kuhusu mawe. Billahi tawfik. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nitafute, patikana Goba Mpakani.
Kwa namba ya simu alama ya kujumlisha 255784638989. Ite Chief.